Yes. Bwana uhali gani? Naitwa Bahati Jacob Simwiche kutoka Nyota Shine TV. Sasa leo nakwenda moja kwa moja kutoka Mwanza. Update zima za Gospel Healing Power. Tarehe 20 mwezi huu wa pili kuna tamasha kubwa la kusifu na kuabudu. Sasa basi usikose hiyo siku, ni kubwa mno. Cha msingi nataka nikuoneshe tu hapa baadhi ya lineups ambao watahudumu siku hiyo. Yaani ni hitmaker ambao watafanya vizuri usiku huo wa ibada. Sasa basi niko na mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Efrazia Mgoye. Umeona bwana? Lakini niko na Victor Tumaini. Umeona bwana? Lakini niko na Fredi Lushaka. Umeona bwana? Agnes Mkungo, huyu ni legendary wa Mwanza anayefanya vizuri sana gospel ukanda ule. Umeona? Lakini pia niko na Janet John. Okay. Mimi mwenyewe Bahati Simwiche kutoka Dar es Salaam siwezi kukosa. Yaani nitahakikisha kwanza kila mtu atapanda kwa nafasi yake, kwa dakika zake, atatuhudumia vile vilivyo. Lakini basi hata mwenyewe nitaperform. Hii siku si ya kukosa ise. Lakini kutoka kwa Mama Queen mwenyewe kanda ya Ziwa, Happy Mbuya atafanya vilivyo sana siku hiyo. Atatuimbisha sana, tutaabudu sana, tutasifu sana. Lakini nataka tupige story mbili tatu kutoka kwake, atuambie maandalizi yakoje, atuambie maandalizi yakoje mpaka sasa. Ndiyo, niko hapa napiga simu, niko hapa napiga simu kutoka kwake. Yes. Okay. Niko hapa napiga simu kwa Happy Mbuya. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Hebu niambie maandalizi yakoje ya Gospel Healing Power?
Maandalizi ni mazuri, maandalizi ni makubwa sana, mwitikio wa watu ni mkubwa sana.
Okay.
Tanzania kuna watu mbalimbali, hata tumekonfirm wengine ni wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali watakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo makanisa mbalimbali, kwaya mbalimbali, waimbaji wa Mwanza ndio usiseme, waimbaji kutoka nje ya Mwanza, the way from Morogoro wanakuja kwa ajili ya tamasha, Arusha, Mbeya, lakini piga huwa Dar es Salaam tunamtegemea Obby Alpha atakuwepo, ambaye ndo anajipamba tamasha lenyewe.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Vipi mapokezi ya huko na watu wanasemaje kwa ajili ya ujio huu wa Gospel Healing Power?
Mapokezi ni makubwa sana, mapokezi ni makubwa sana, watu wanafurahi, watu wanatamani kusikia. Lakini pia kuna huyu kijana anaitwa MC Alman, na yeye atakuwepo, yule ambaye anakuwa anachekesha kupitia sauti mbalimbali, anafanya comedian safari hii kwa kuhubiri Injili, naye atakuwepo.
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo ni mazuri sana. Vipaji mbalimbali vitaonyeshwa kwa namna ya kumtumikia Mungu, lakini tutasifu na kuabudu. Watu watakaokuja si tu kufurahi, lakini pia watahudumiwa katika roho.
Okay. Niko na Happy Mbuya kutoka Nyota Shine TV, update zima ni kule Mwanza. Hebu tuambie kwa nini uliita Gospel Healing Power?
Gospel Healing Power, neno lile linamaanisha ni uponyaji kwa njia ya uimbaji, yaani nguvu ya uponyaji kupitia uimbaji.
Okay.
Kwa hiyo inamaanisha watu wamezoea tu kupokea uponyaji mpaka tuombe na kufukuza mapepo. Hapana, unaweza ukaimba, Mungu akaingilia kazini, akaanza kuwahudumia watu, watu wakafunguliwa, watu wakapona, watu wakapokea uponyaji namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana hilo neno.
Okay, sawa sawa. Basi sawa, mimi nikushukuru, lakini pia nikutakie maandalizi mema ya ibada hii kubwa kabisa itakayofanyika tarehe 20 kuanzia saa 12 na kuendelea.
Karibuni sana, karibuni sana. Ni pale Msumba hapa Msumba, karibia na viwanja vya Mabula Sekondari, na ni kwa kanisa la CRC Church ambalo liko chini ya mchungaji Peter George, Peter George CRC Church.
Kwa hiyo ni wote tunawakaribisha sana.
Okay.
Kuna viwanja vikubwa sana pale ambapo ndio tunategemea kwa ajili ya wingi wa watu, tutakuwa ndani, tutakuwa nje.
Okay, sawa. Na si mbali kutoka mjini, si ndio?
Sio mbali kutoka mjini, na maelekezo yapo, mabango yatakuwa yanaelekeza na namba za simu zilizopo kwenye mabango zitatoa maelekezo vizuri kabisa. Kwa hiyo tunajua hakuna atakayeweza kupotea.
Okay, sawa. Nashukuru sana na ninakutakia wakati mwema. Happy Mbuya. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amen. Nilikuwa na Happy Mbuya kutoka Mwanza kwa ajili ya maandalizi ya tamasha hili kubwa kabisa linaloitwa Gospel Healing Power litakalofanyika tarehe 20 mwezi huu wa pili. Update zote ni hapa hapa Nyota Shine TV. Mimi ni Bahati Jacob Simweche. Catch it. Karibu sana.